Bwana Yesu asifiwe sana. Shalom, shalom. This is Prophet Romley from Salvation of God Ministry. Hili ni swali maarufu sana kwenye vichwa vya watu wengi sana na mioyoni mwa watu wengi sana. Nifanye nini ili nikuwe kiroho? Mtumishi wa Mungu, niombee ili nikuwe kiroho. Sijui kanisa gani niende ndo nikuwe kiroho. Pale wanaabudu sana wana nani ndo nikuwe kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haukui kiroho kwa sababu umehama kanisa, umefanya nini, umefanya nini. Haukui kiroho kwa sababu hiyo. Haukui kiroho kwa sababu labda unanisikiliza ama unamsikiliza mtu fulani. Kitakachokufanya ukue kiroho, maana unatakiwa kwanza ujue kukua kiroho maana yake nini. Kukua kiroho maana yake ni kukua katika ufahamu wa Kristo zaidi, kuwa karibu na Kristo na kumfahamu zaidi. Unaweza ukasikia habari zake, lakini kama hauna imani uko mbali sana na Kristo. Hata kama hilo kanisa linahubiri nini, kama hujaamua kuamini, you will be very far from God. Kama utazongwazongwa na shughuli za duniani hapa, utakuwa mbali na Mungu. Maandiko yanasema katika Yohana 4 mstari wa 23 mpaka 24 yanasema hivi: lakini saa inakuja nayo sasa ipo, ambaye waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mstari wa 24, Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa kumbe namna ya kuwa karibu na Mungu ni kumwabudu. Na unamwabudu kwa namna gani? Lazima uwe rohoni na uwe katika kweli, uwe na standing point. Yani unamwabudu Mungu katika kweli, katika uhalisia wake wa Mungu wake. Amekufanyia nini tangu mwanzo? Kile alichokufanyia, tumia hicho kitu kumwabudu Mungu. Neno la Mungu unalolijua, use it to worship God. Amini neno la Mungu linasema nini kuhusu yeye, na pia amwabudu Mungu kutokana na kile unachokiamini, unachokisikia kuhusu Mungu. Lazima uwe katika kweli na uwe katika roho. Ukiwa ni mtu ambaye hauamini katika kweli ya Kristo, hauwezi kumwabudu Mungu. Nikisema kuamini katika kweli ya Kristo unamaanisha nini? Kuna watu mpaka leo hii wanapingana na maandiko, wanasema tu sisi ni wanadamu, hatuwezi tukawa safi, hauwezi ukawa perfect, hauwezi kufanya nini. Biblia inatuambia sisi tangu tulivyokuwa ndani ya Kristo tumefanyika kuwa viumbe vipya. Tumefanywa kuwa viumbe vipya. Kwao ni majitu mengine, sio mtu wa kawaida tena. Haiandikwa mtu mpya, bali viumbe vipya. Kama ambavyo wale Wanefili yani malaika wale waasi walipojihusisha na wanadamu wakazaa viumbe ambavyo vikawa inaitwa majitu, wakawa inaitwa Nephilims. Sasa na wewe umekuwa ni kiumbe kipya ambacho sasa sio wewe, sio Nephilim kwa sababu umezaliwa na Roho Mtakatifu, lakini ni kiumbe kipya ambacho kila uumbaji, kila kiumbe kinasubiria kudhihirishwa kwako. So wewe sio mwanadamu wa kawaida, you have the power to perfect yourself. Unayo nguvu ya kuweza kukaa katika perfection. Unayo nguvu ya kuweza kuishi pasipo kudanganya, pasipo kuwa mzinifu, pasipo kuwa ni mtu wa chuki, pasipo kuwa na udhaifu wa kibinadamu. Miujiza ipo. Yesu aliweza kutembea juu ya maji kwa sababu hakuwa kiumbe wa kawaida kama wanadamu wa kawaida. Hivyo hata wewe hapo sio kiumbe wa kawaida, utafanya the impossible, vile ambavyo ni impossible for the people, vile ambavyo haviwezekani kwa watu wa kawaida, you can be able to do them. Lakini haya yote yanakuja endapo upo karibu na Mungu. Kazi yetu kubwa ni kumfuata Yesu Kristo, sio tu kwenda Jumapili kanisani. Unapoenda Jumapili kanisani, kumbuka ule ni wajibu wako, lakini wajibu mkubwa ni kwamba moyo wako umwelekee Kristo. Ukikaa unawaza, unawaza nini? Sio unawaza fedha muda wote. Kuna muda mtu kufanya kazi, kuna muda mtu kuplan kuhusu maisha yake, lakini inabidi uwe na muda kwa ajili ya kumwabudu Mungu katika roho. Kuna muda mtu anapanga mipango yake, unabaki unashangaa amefanikisha vile vitu bila kuzungumza na mtu, ni kwa sababu ile mipango amepanga rohoni. Hasa kwa nini usiwe hivyo hivyo kwa namna hiyo hiyo ya kuingia rohoni, ukaingia rohoni kumwabudu Mungu, ikawa moyo wako unamwimbia Mungu kimya kimya, ukawa na muda wa kujitenga, umekaa mahali just meditating, una meditate kuhusu neno la Mungu. Laiti kama ungefanya haya mambo, hautokuwa na muda wa kumchukia mtu, hautokuwa na muda wa kuhangaika na wanaokupinga, hautokuwa na muda wa kukimbiza anasa, bali utafocus, moyo wako utaelekea kwenye neno la Mungu, nao utakuwa na msukumo wa kufanya yaliyo mema. Hautohitaji kuhamasishwa ili kusali, hautohitaji kuhamasishwa ili kusoma neno, hautohitaji kuhamasishwa ili kwenda kanisani, hautohitaji kuhamasishwa ili kuparticipate katika kazi ya Mungu kwa namna yoyote, kwa sababu we mwenyewe ndani yako umezoea, yani umemeditate Kuhusu Mungu zaidi kuliko mambo mengine. Kwa ukijiuliza tena, mimi nifanye nini ili nikue kiroho, nitakwambia kwamba anza kumwabudu Mungu katika roho na kweli, kwa sababu hautohitaji kutumia juhudi sana kumtafuta Mungu. Mungu atakutafuta wewe, kwa sababu imeandikwa wanaomwabudu katika roho na kweli, imeandikwa Bwana awatafuta watu kama hao ili wamwabudu. Kwa hiyo unaweza ukawa unamwabudu right now ukawa unamwabudu wrongly, lakini since kwamba umeamua kumwabudu katika roho na kweli, roho yako inaambatana na neno la Mungu, automatically God will seek for you. Mungu atakutafuta na Mungu atakufanya umjue zaidi. Mungu atakufanya uwe kando yake, uwe mtu ambaye anatembea naye, uwe rafiki yake. Ndio maana maandiko yanasema Yesu kwetu ni rafiki. So mpendwa katika Kristo, ichukue hii, jifunze kumwabudu Mungu. Kama unakaa unaimbaga nyimbo za wasanii wa secular na nini nini, anza sasa umesikia gospel nyingi, find a song that you can sing, imba kwa sauti yako. Sio lazima uanze kusikiliza na nini. Tenga muda wa kumwimbia Mungu, hata dakika 5, dakika 10 unamwimbia Mungu kwa sauti yako natural unayojua wewe unaweza kuimba wewe. Hivi ni vitu tunavyovipuuzia, tunafikiria mpaka mtu awe talented into music, awe na kipawa sana cha muziki ndo aimbe. Muimbie Mungu kwa sababu utamwabudu. Unavyomwimbia Mungu unamwabudu. Mungu ataifurahia sauti yako ya sifa. Mungu anapenda sifa. Mungu hawezi kataa sifa zinazotoka katika mtu anayemtafuta. Mungu anakupenda sana. Jitoe wewe na muda wako kwa ajili yake. Hata kama unatoa fedha kiasi gani kwa Mungu, if you can't give God time, kama huwezi ukampa Mungu muda, unakuwa yani like unakuwa una lose, unapoteza. Hakikisha Mungu umempa nafasi, umempa kipaumbele kabla ya kwako wewe, awepo Mungu kwanza, kwa sababu lazima ujikane nafsi yako wewe hapo. Kabla ya baba yako mzazi, mama yako mzazi na watoto uliowazaa, anabidi aje Mungu kwanza, ili wale watoto wale wazazi wamuone Mungu wako, wajue yuko Mungu unayemwabudu wewe, yuko Mungu unayemwamini wewe. Lakini wewe umeweka vipaumbele vyako vingi sana. Biashara yako umeweka mbele, fedha umeweka mbele, muda wote ukikaa unaongelea fedha, fedha, fedha. Hakuna mtu kati ya wanaokuzunguka umemhubiria habari za Yesu Kristo, kwa sababu unaogopa atakuchukulia vibaya, unaogopa atakusema unajifanyisha, unaogopa kwa sababu madhambi yako ukiendelea kuyatenda watakuhubiria na wao watakwambia, sasa wewe ulikuwa unatuhubiria neno la Mungu, mbona unafanya 1 2 3? Kwa hiyo ndio maana unaogopa kuhubiri kweli ya Mungu, kwa sababu hujaamua kusimama kwenye njia. Lazima ufanye maamuzi ili ukue kiroho. Fanya maamuzi ya kumfuata Kristo na bila kuangalia nyuma, ili utakapoboronga wakuambie wewe sasa, mbona unaishi kwenye uzinifu wakati ulikuwa unatuhubiria Injili tumfuate Yesu. Itakusaidia, utaona ni aibu, lakini itakusaidia kuacha uzinifu. Kama aibu inakufanya uache uzinifu, that is good. Hicho ni kitu kizuri sana, kwa sababu imeandikwa kama jicho moja linakukosesha, ni bora hilo jicho lisiwepo, ukae na jicho moja. Ni bora ubaki chongo lakini uingie katika ufalme wa mbinguni kuliko kuingia na macho yote mawili kuzimu, jehanamu. Kwa hiyo usiogope, usiogope kuitangaza kweli ya Mungu, usiogope kumwabudu Mungu. Mwabudu Mungu mpaka wewe mwenyewe ujue kabisa, hapa mimi kweli, mimi na Mungu tupo karibu vibaya mno. You must believe that you are close to God, kwa sababu unamwabudu, kwa sababu unamsifu. Bila shaka Mungu yaani inakuwa hamna mashaka ndani yako. Suddenly utaanza kushangaa unafanana na utukufu wa Mungu. Watu wakikuona wanaona una hofu ya Mungu bila kujitambulisha, mimi nimeokoka. Ile sisi tunasema mimi naitwa fulani fulani, nimeokoka, nampenda Yesu. Haitaki kuwa hivyo, inatakiwa iwe tayari wameona tabia yako njema, wakuulize, binti, mbona kama umeokoka? Kijana, mbona kama una hofu ya Mungu sana? Kwa sababu ya matendo yako. Lazima ufanye maamuzi ili kukua kiroho. Fanya maamuzi. Ni maamuzi, usifikirie itatokea automatically, kuna muujiza utatokea, utaamka asubuhi utaanza kusali. Hakuna, labda itokee ajali mbaya ndo alafu umenusurika ndo utaanza kusali. Fanya maamuzi ya kusali, usisubirie matukio ya kupate. Fanya maamuzi ya kumwabudu Mungu. Unatembea umbali mrefu, umeweka my AirPods, umeweka my earphone, unasikiliza zako mami nyimbo, si ngwasuma, si unasikiliza nyimbo gani? Tafuta nyimbo za kuabudu. Abudu. Kama uwezi, basi anza kumwimbia Mungu wewe mwenyewe ukiwa unatembea zako. Kwa watu wengi, mtu kama unajuaga unatembeaga kwa miguu kwa umbali mrefu au kwa umbali fulani kwa dakika 10 au zaidi, hakikisha unamwimbia Mungu wa muda. Huo ni muda mzuri sana kumwimbia Mungu. Kama unaendesha gari Kama unaendesha usafiri wowote, muda unao move ni muda mzuri sana wa kumwabudu Mungu. Utaanza hivyo, lakini itafika stage itakuwa ni tabia yako kumwabudu Mungu, itakuwa ni rahisi kwako. Itafika stage hata ukiwa nyumbani tu utakuwa unamwabudu Mungu. Itakuwa ni ngumu kwako kulala bila kuomba, itakuwa ni ngumu kwako kuamka na kufanya shughuli zako bila kuomba. Hivyo ndivyo utakavyokuwa kiroho kwa kufanya maamuzi. Nje na hapo unajidanganya, kwa sababu mapepo yameshapanga mikakati, wameshapanga njama za kukuangusha wewe, wanahakikisha kwamba unaenda kuzimu, unaenda jehanamu. Hivyo ni wewe inabidi uwe na mipango madhubuti ya kumkaribia Mungu ili uhakikishe unaenda mbinguni. Ibilisi sio mjinga, anajua ili mradi uende jehanamu inabidi akupangie mipango ya kueleweka ili usije ukachoropoka ukaenda mbinguni ukamponyoka mikononi mwake. Kwa hiyo hata na wewe hapo usiwe mpumbavu kuamini kwamba utaenda mbinguni naturally. Lazima uwe na mikakati. Panga namna gani utakaofanya ili mradi maisha yako ya rohoni yawe na nuru. Kaa chini, panga, angalia ratiba yako kwa wiki nzima ikoje, kwa mwezi mzima kuna kitu gani cha ajabu. Pangilia, punguza vitu vya kipuuzi, pangilia mambo ya msingi, namna ya kumwabudu Mungu. Siku fulani mimi nitaimba. Na ndugu yangu mmoja alikuwa na tabia kila Ijumaa usiku ule mpaka saa 8 sometimes mpaka asubuhi, kwa sababu alikuwa anajua Jumamosi yeye ni kazini, hawezi kufanya shughuli nyingine yoyote. Kwa alikuwa anakaa anaimba, anaimba, anaweka nyimbo, sometimes anaweka gospel, sometimes anazima muziki, anaanza kuimba mwenyewe, anamwabudu Mungu. Na Mungu alimuonekania katika haja yake. Hata wewe atakuonekania kwa jina la Yesu. Ninakuombea macho yako yafunguke, ninakuombea ukawe na roho ya utii, kukawe na neema ya Mungu inayokuzunguka mchana na usiku, ili usukumwe na Roho Mtakatifu ukaombe. That is my prayer. Uweze kumwabudu Mungu kwa uzuri wa upendo wake, kwa uzuri wa uso wake. In Jesus mighty name. In Jesus mighty name, ukapokee roho ya ibada, roho ya kuabudu, roho ya kumwabudu Mungu, roho ya kufanya ibada kwa ajili ya Mungu, kwa jina la Yesu Kristo. I decree and declare blessings upon your life. Amen. You're highly blessed.